Katika kitu ambacho hupaswi kukosa ni habari muhimu, habari muhimu ambazo zinatokea katika wakati sahihi. Ili usiendelee kupitwa na hizo habari, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, lakini pia finye kile kialama cha kengele kitakachotokea, kwani ukishajiunga na sisi utapata habari zenye uhakika, ukweli, umakini. Lakini kama wewe ndio mwanafamilia mpya, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kama wewe ni mwenyeji basi usisahau kushare, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa, ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante. Klabu ya soka ya Simba imepanga kufanya usajili mkubwa sana katika ile hapa dirisha kubwa, kutokana na kwamba wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanawategemea. Wachezaji hao walikuwa wanaonekana kabisa wangekuwa msaada mkubwa sana huenda hata kwa msimu huu. Wachezaji ambao wameweza kuisaidia Simba na kuifikisha hapa ilipo, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana hasa katika michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia mtu kama Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana. Ukiangalia wachezaji ambao wamepita Simba miaka yote, Chama ndo wa kwanza kuweka rekodi wa kuwa miongoni mwa top 10, lakini baadaye akaja akashuka, akawa nafasi ya 11 kama sikosei, kutokana na kwamba yeye akawa ni mtu ambaye hajafunga muda mrefu, lakini mafanikio mengi ameyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Akawa anafunga magoli 18, na hivyo kuwa miongoni mwa watu ambao wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Lakini ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameweza kwenda kuongoza katika orodha hiyo. Wachezaji wengine ni kama vile Tresor Mputu, lakini pia ukiachana na Tresor Mputu, lakini kuna mwingine anayefahamika kwa jina la Samuel Eto'o, lakini pia humo kuna Mbwana Ali Samatta na wengineo. Kwa hivyo hao wote ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri katika michuano yapo ya kimataifa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kuna taarifa hapa. Simba Sports Club wanataka kwenda kufanya usajili mkubwa kutokana na kwamba wamekosa kombe miaka mitatu mfululizo. Kwa ndani ya miaka mitatu wao wamekuwa wanapitia tu majonzi, wanakosa kile ambacho mashabiki wanapenda, mashabiki wanaumia mioyo, lakini pia mpaka kinatokea kitimtimu viongozi wanajiudhuru. Timu ukishaona mpaka viongozi wanajiudhuru kwa sababu wao ndo wenyeji ilikuwa wa kuweza kuwakaribisha waliobaki, lakini wao mpaka wanakaa pembeni, basi jua mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa ya ovyo. Kwa hivyo baada ya viongozi kuweza kujiudhuru, watu wengi wamekwenda kucomment na kuona kwamba huenda kuna shida kubwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Kuna matatizo makubwa mno, lakini watu wanaficha kutokana na kwamba ni timu kubwa, ina brandi kubwa, lakini huenda kuna madudu mengi yanayoendelea katika klabu hiyo. Tukiangalia katika klabu ya soka ya Simba mpaka sasa wameweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao ni mchezaji anafahamika kwa jina la Joshua Mutale, lakini pia ukiachana na Joshua Mutale kuna mchezaji kama Steven Mukwala, na kuna mwingine ambaye wamekwenda kumsajili Jean Charles Ahoua. Hao ni wa kigeni. Wa kigeni wamesajiliwa watatu katika timu ya soka ya Simba. Lakini ukija kwa wazawa kuna mchezaji Lameck Lawi ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Mchezaji wa pili anaitwa Abdulrazak Hamza, na yeye ameshakwenda kutambulishwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kuvaa uzi mwekundu na mweupe katika msimu unaofuata 2024 2025. Tukija kuangalia vizuri katika wachezaji hao ambao Simba wameweza kuwasajili, kuna Jean Charles Ahoua, lakini pia kuna Joshua Mutale, lakini pia kuna Steve Mukwala. Wote ni kiasili ni wachezaji ambao wanatumia sana kasi, wanatumia mipira kwa sababu ndo combination ambayo itakayotengenezwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba. No matter how au wengine watakwenda kucheza vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba hawa wachezaji 50% ya wanaosajiliwa wanatakiwa watumike ili ile pesa iliyofanyika usajili na wao pia kulinda kiwango chao waweze kuwa katika hali sawa. Ili kuwa katika hali sawa ndio kinachoweza kufanya wao klabu ni wao wachezaji.
Kuwa comfortable na kazi na kuweza kufanya kazi vizuri, hatimaye kutimiza majukumu yao. Ukiangalia kuna tetesi nyingi sana zinavuma, wachezaji hapo wazawa ambao wanahusishwa na Simba, lakini pia anahusishwa Simon Epigodi Msuva, anahusishwa Feisal Salum Fei Toto Abdalla. Kama nilivyokuambia kwamba Faisal jambo lake bado limekuwa gumu, lakini pia anahusishwa bado. Fei huenda akawa ni miongoni mwa watu ambaye wanakuja kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kama mambo yao yatakwenda vizuri ya kimkataba. Kwa hivyo basi Simba Sports Club tayari wako katika michakato ya kuangalia kwamba wanafanyaje ili timu iweze kuwa vizuri na kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Una maoni gani juu ya hili? Unasemaje mpenzi mfuatiliaji? Mimi nipo na nitakwenda kusoma komenti yako na nitakujibu pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, tuendelee kuwa wote siku zote katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kama nilivyokuambia, ile alama ya kengele itakayotokea basi ifinye hapo. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye. Katika kitu ambacho hupaswi kukosa ni habari muhimu, habari muhimu ambazo zinatokea katika wakati sahihi. Ili usiendelee kupitwa na hizo habari, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, lakini pia finye kile kialama cha kengele kitakachotokea, kwani ukishajiunga na sisi utapata habari zenye uhakika, ukweli, umakini. Lakini kama wewe ndio mwanafamilia mpya, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kama wewe ni mwenyeji basi usisahau kushare, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa, ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante. Klabu ya soka ya Simba imepanga kufanya usajili mkubwa sana katika ile hapa dirisha kubwa, kutokana kwamba wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanawategemea. Wachezaji hao walikuwa wanaonekana kabisa wangekuwa msaada mkubwa sana huenda hata kwa msimu huu. Wachezaji ambao wameweza kuisaidia Simba na kuifikisha hapa ilipo, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana hasa katika michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia mtu kama Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana. Ukiangalia wachezaji ambao wamepita Simba miaka yote, Chama ndo wa kwanza kuweka rekodi wa kuwa miongoni mwa top 10, lakini baadaye akaja akashuka, akawa nafasi ya 11 kama sikosei, kutokana na kwamba yeye akawa ni mtu ambaye hajafunga muda mrefu, lakini mafanikio mengi ameyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Akawa anafunga magoli 18, na hivyo kuwa miongoni mwa watu ambao wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Lakini ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameweza kwenda kuongoza katika orodha hiyo. Wachezaji wengine ni kama vile Tresor Mputu, lakini pia ukiachana na Tresor Mputu, lakini kuna mwingine anayefahamika kwa jina la Samuel Eto'o, lakini pia humo kuna Mbwana Ali Samatta na wengineo. Kwa hivyo hao wote ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri katika michuano yapo ya kimataifa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kuna taarifa hapa. Simba Sports Club wanataka kwenda kufanya usajili mkubwa kutokana na kwamba wamekosa kombe miaka mitatu mfululizo. Kwa ndani ya miaka mitatu wao wamekuwa wanapitia tu majonzi, wanakosa kile ambacho mashabiki wanapenda, mashabiki wanaumia mioyo, lakini pia mpaka kinatokea kitimtimu viongozi wanajiudhuru, timu ushaona mpaka viongozi wanajiudhuru kwa sababu wao ndo wenyeji ilikuwa wa kuweza kuwakaribisha waliobaki, lakini wao mpaka wanakaa pembeni, basi jua mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa ya ovyo. Kwa hivyo baada ya viongozi kuweza kujiudhuru, watu wengi wamekwenda kucomment na kuona kwamba huenda kuna shida kubwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Kuna matatizo makubwa mno, lakini watu wanaficha kutokana na kwamba ni timu kubwa, ina brandi kubwa, lakini huenda kuna madudu mengi yanayoendelea katika klabu hiyo. Tukiangalia katika klabu ya soka ya Simba mpaka sasa wameweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao ni mchezaji anafahamika kwa jina la Joshua Mutale, lakini pia ukiachana na Joshua Mutale kuna mchezaji kama Steven Mukwala na kuna mwingine ambaye wamekwenda kumsajili Jean Charles Ahoua. Hao ni wa kigeni. Wa kigeni wamesajiliwa watatu katika timu ya soka ya Simba, lakini ukija kwa wazawa Kuna mchezaji Lameck Lawi ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Mchezaji wa pili anaitwa Abdulrazak Hamza, na yeye ameshakwenda kutambulishwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kuvaa uzi mwekundu na mweupe katika msimu unaofuata 2024 2025. Tukija kuangalia vizuri katika wachezaji hao ambao Simba wameweza kuwasajili, kuna Jean Charles Ahoua, lakini pia kuna Joshua Mutale, lakini pia kuna Steve Mukwala. Wote ni kiasili ni wachezaji ambao wanatumia sana kasi, wanatumia mipira kwa sababu ndo combination ambayo itakayotengenezwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba. No matter how au wengine watakwenda kucheza vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba hawa wachezaji 50% ya wanaosajiliwa wanatakiwa watumike ili ile pesa iliyofanyika usajili na wao pia kulinda kiwango chao waweze kuwa katika hali sawa. Ili kuwa katika hali sawa ndio kinachoweza kufanya wao klabu ni wao wachezaji kuwa comfortable na kazi na kuweza kufanya kazi vizuri, hatimaye kutimiza majukumu yao. Ukiangalia kuna tetesi nyingi sana zinavuma, wachezaji hapo wazawa ambao wanahusishwa na Simba, lakini pia anahusishwa Simon Epigodi Msuva, anahusishwa Faisal Salum Fei Toto Abdalla. Kama nilivyokuambia kwamba Faisal jambo lake bado limekuwa gumu, lakini pia anahusishwa bado. Fei huenda akawa ni miongoni mwa watu ambaye wanakuja kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kama mambo yao yatakwenda vizuri ya kimkataba. Kwa hivyo basi Simba Sports Club tayari wako katika michakato ya kuangalia kwamba wanafanyaje ili timu iweze kuwa vizuri na kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Una maoni gani juu ya hili? Unasemaje mpenzi mfuatiliaji? Mimi nipo na nitakwenda kusoma komenti yako na nitakujibu pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, tuendelee kuwa wote siku zote katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kama nilivyokuambia, ile alama ya kengele itakayotokea basi ifinye hapo. Asante, mpaka wakati mwingine. Bye bye. Katika kitu ambacho hupaswi kukosa ni habari muhimu, habari muhimu ambazo zinatokea katika wakati sahihi. Ili usiendelee kupitwa na hizo habari, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, lakini pia finye kile kialama cha kengele kitakachotokea, kwani ukishajiunga na sisi utapata habari zenye uhakika, ukweli, umakini. Lakini kama wewe ndio mwanafamilia mpya, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kama wewe ni mwenyeji basi usisahau kushare, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa, ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante. Klabu ya soka ya Simba imepanga kufanya usajili mkubwa sana katika ile hapa dirisha kubwa, kutokana na kwamba wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanawategemea. Wachezaji hao walikuwa wanaonekana kabisa wangekuwa msaada mkubwa sana huenda hata kwa msimu huu. Wachezaji ambao wameweza kuisaidia Simba na kuifikisha hapa ilipo, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana hasa katika michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia mtu kama Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana. Ukiangalia wachezaji ambao wamepita Simba miaka yote, Chama ndo wa kwanza kuweka rekodi wa kuwa miongoni mwa top 10, lakini baadaye akaja akashuka, akawa nafasi ya 11 kama sikosei, kutokana na kwamba yeye akawa ni mtu ambaye hajafunga muda mrefu, lakini mafanikio mengi ameyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Akawa anafunga magoli 18, na hivyo kuwa miongoni mwa watu ambao wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Lakini ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameweza kwenda kuongoza katika orodha hiyo. Wachezaji wengine ni kama vile Tresor Mputu, lakini pia ukiachana na Tresor Mputu, lakini kuna mwingine anayefahamika kwa jina la Samuel Eto'o, lakini pia humo kuna Mbwana Ali Samatta na wengineo. Kwa hivyo hao wote ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri katika michuano yapo ya kimataifa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kuna taarifa hapa. Simba Sports Club wanataka kwenda kufanya usajili mkubwa kutokana na kwamba wamekosa kombe miaka mitatu mfululizo. Kwa ndani ya miaka mitatu wao wamekuwa Wanapitia tu majonzi, wanakosa kile ambacho mashabiki wanapenda, mashabiki wanaumia mioyo, lakini pia mpaka kinatokea kitimtimu viongozi wanajiudhuru. Timu ushaona mpaka viongozi wanajiudhuru kwa sababu wao ndo wenyeji ilikuwa wa kuweza kuwakaribisha waliobaki, lakini wao mpaka wanakaa pembeni, basi jua mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa ya ovyo. Kwa hivyo baada ya viongozi kuweza kujiudhuru, watu wengi wamekwenda kucomment na kuona kwamba huenda kuna shida kubwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Kuna matatizo makubwa mno, lakini watu wanaficha kutokana na kwamba ni timu kubwa, ina brandi kubwa, lakini huenda kuna madudu mengi yanayoendelea katika klabu hiyo. Tukiangalia katika klabu ya soka ya Simba mpaka sasa wameweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao ni mchezaji anafahamika kwa jina la Joshua Mutale, lakini pia ukiachana na Joshua Mutale kuna mchezaji kama Steven Mukwala na kuna mwingine ambaye wamekwenda kumsajili Jean Charles Ahoua. Hao ni wa kigeni. Wa kigeni wamesajiliwa watatu katika timu ya soka ya Simba. Lakini ukija kwa wazawa kuna mchezaji Lameck Lawi ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Mchezaji wa pili anaitwa Abdulrazak Hamza, na yeye ameshakwenda kutambulishwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kuvaa uzi mwekundu na mweupe katika msimu unaofuata 2024 2025. Tukija kuangalia vizuri katika wachezaji hao ambao Simba wameweza kuwasajili, kuna Jean Charles Ahoua, lakini pia kuna Joshua Mutale, lakini pia kuna Steve Mukwala. Wote ni kiasili ni wachezaji ambao wanatumia sana kasi, wanatumia mipira kwa sababu ndo combination ambayo itakayotengenezwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba. No matter how au wengine watakwenda kucheza vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba hawa wachezaji 50% ya wanaosajiliwa wanatakiwa watumike ili ile pesa iliyofanyika usajili na wao pia kulinda kiwango chao waweze kuwa katika hali sawa. Ili kuwa katika hali sawa ndio kinachoweza kufanya wao klabu ni wao wachezaji kuwa comfortable na kazi na kuweza kufanya kazi vizuri, hatimaye kutimiza majukumu yao. Ukiangalia kuna tetesi nyingi sana zinavuma, wachezaji hapo wazawa ambao wanahusishwa na Simba, lakini pia anahusishwa Simon Epigodi Msuva, anahusishwa Feisal Salum Fei Toto Abdalla. Kama nilivyokuambia kwamba Faisal jambo lake bado limekuwa gumu, lakini pia anahusishwa bado. Fei huenda akawa ni miongoni mwa watu ambaye wanakuja kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kama mambo yao yatakwenda vizuri ya kimkataba. Kwa hivyo basi Simba Sports Club tayari wako katika michakato ya kuangalia kwamba wanafanyaje ili timu iweze kuwa vizuri na kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Una maoni gani juu ya hili? Unasemaje mpenzi mfuatiliaji? Mimi nipo na nitakwenda kusoma komenti yako na nitakujibu pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kuwa wote siku zote katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kama nilivyokuambia, ile alama ya kengele itakayotokea basi ifinye hapo. Asante, mpaka wakati mwingine. Bye bye. Katika kitu ambacho hupaswi kukosa ni habari muhimu, habari muhimu ambazo zinatokea katika wakati sahihi. Ili usiendelee kupitwa na hizo habari, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, lakini pia finye kile kialama cha kengele kitakachotokea, kwani ukishajiunga na sisi utapata habari zenye uhakika, ukweli, umakini. Lakini kama wewe ndio mwanafamilia mpya, basi bonyeza hilo neno subscribe, na kama wewe ni mwenyeji basi usisahau kushare, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa, ili tuendelee kuwa wote siku zote. Asante. Klabu ya soka ya Simba imepanga kufanya usajili mkubwa sana katika ile hapa dirisha kubwa, kutokana kwamba wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanawategemea. Wachezaji hao walikuwa wanaonekana kabisa wangekuwa msaada mkubwa sana huenda hata kwa msimu huu. Wachezaji ambao wameweza kuisaidia Simba na kuifikisha hapa ilipo, wachezaji ambao wana uwezo wa kujitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana hasa katika michuano ya kimataifa. Hapa tunazungumzia mtu kama Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana. Ukiangalia wachezaji ambao wamepita Simba miaka yote, Chama ndo wa kwanza kuweka rekodi wa kuwa miongoni mwa top 10, lakini baadaye akaja akashuka akawa nafasi ya 11 kama sikosei, kutokana na kwamba yeye akawa ni mtu ambaye hajafunga muda mrefu, lakini mafanikio mengi ameyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Akawa anafunga magoli 18 na hivyo kuwa miongoni mwa watu ambao wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Lakini ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameweza kwenda kuongoza katika orodha hiyo. Wachezaji wengine ni kama vile Tresor Mputu, lakini pia ukiachana na Tresor Mputu, lakini kuna mwingine anayefahamika kwa jina la Samuel Eto'o, lakini pia humo kuna Mbwana Ali Samatta na wengineo. Kwa hivyo hao wote ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri katika michuano yapo ya kimataifa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kuna taarifa hapa. Simba Sports Club wanataka kwenda kufanya usajili mkubwa kutokana na kwamba wamekosa kombe miaka mitatu mfululizo. Kwa ndani ya miaka mitatu wao wamekuwa wanapitia tu majonzi, wanakosa kile ambacho mashabiki wanapenda, mashabiki wanaumia mioyo, lakini pia mpaka kinatokea kitimtimu viongozi wanajiudhuru. Timu ushaona mpaka viongozi wanajiudhuru kwa sababu wao ndo wenyeji ilikuwa wa kuweza kuwakaribisha waliobaki, lakini wao mpaka wanakaa pembeni, basi jua mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa ya ovyo. Kwa hivyo baada ya viongozi kuweza kujiudhuru, watu wengi wamekwenda kucomment na kuona kwamba huenda kuna shida kubwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Kuna matatizo makubwa mno, lakini watu wanaficha kutokana na kwamba ni timu kubwa, ina brandi kubwa, lakini huenda kuna madudu mengi yanayoendelea katika klabu hiyo. Tukiangalia katika klabu ya soka ya Simba mpaka sasa wameweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao ni mchezaji anafahamika kwa jina la Joshua Mutale, lakini pia ukiachana na Joshua Mutale kuna mchezaji kama Steven Mukwala na kuna mwingine ambaye wamekwenda kumsajili Jean Charles Ahoua. Hao ni wa kigeni. Wa kigeni wamesajiliwa watatu katika timu ya soka ya Simba. Lakini ukija kwa wazawa kuna mchezaji Lameck Lawi ambaye ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Mchezaji wa pili anaitwa Abdulrazak Hamza, na yeye ameshakwenda kutambulishwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakao kwenda kuvaa uzi mwekundu na mweupe katika msimu unaofuata 2024 2025. Tukija kuangalia vizuri katika wachezaji hao ambao Simba wameweza kuwasajili, kuna Jean Charles Ahoua, lakini pia kuna Joshua Mutale, lakini pia kuna Steve Mukwala. Wote ni kiasili ni wachezaji ambao wanatumia sana kasi, wanatumia mipira kwa sababu ndo combination ambayo itakayotengenezwa zaidi katika klabu ya soka ya Simba. No matter how au wengine watakwenda kucheza vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba hawa wachezaji 50% ya wanaosajiliwa wanatakiwa watumike ili ile pesa iliyofanyika usajili na wao pia kulinda kiwango chao waweze kuwa katika hali sawa. Ili kuwa katika hali sawa ndio kinachoweza kufanya wao klabu ni wao wachezaji kuwa comfortable na kazi na kuweza kufanya kazi vizuri, hatimaye kutimiza majukumu yao. Ukiangalia kuna tetesi nyingi sana zinavuma, wachezaji hapo wazawa ambao wanahusishwa na Simba, lakini pia anahusishwa Simon Happygod Msuva, anahusishwa Feisal Salum Fei Toto Abdalla. Kama nilivyokuambia kwamba Faisal jambo lake bado limekuwa gumu, lakini pia anahusishwa bado. Fei huenda akawa ni miongoni mwa watu ambaye wanakuja kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kama mambo yao yatakwenda vizuri ya kimkataba. Kwa hivyo basi Simba Sports Club tayari wako katika michakato ya kuangalia kwamba wanafanyaje ili timu iweze kuwa vizuri na kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Una maoni gani juu ya hili? Unasemaje mpenzi mfuatiliaji? Mimi nipo na nitakwenda kusoma komenti yako na nitakujibu pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, tuendelee kuwa wote siku zote katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kama nilivyokuambia, ile alama ya kengele itakayotokea basi ifinye hapo. Asante, mpaka wakati mwingine. Bye bye.